Mziki wa Mamadou Doumbia, Musonda, Mayele, Balaa. Ruvu Shooting wanapigwa kama ngoma. Kinawaka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam leo Jumatatu, ambapo kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wanatarajia kushuka uwanjani wakiwa ni wenyeji wa Ruvu Shooting kwenye mfululizo wa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kabla ya kukutajia kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, ni kukumbushe kuwa Yanga inatarajiwa kuingia katika mchezo huu wakiendelea kuwa vinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara na pointi zao 53 walizokusanya katika michezo 20 ya kwanza, wakishinda michezo 17, wamepoteza mchezo mmoja na kutoa sare michezo miwili. Yanga wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya timu ngumu ya Ihefu katika mchezo wao wa nyumbani uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam siku ya Jumatatu iliyopita, ambapo bao pekee la Yanga lilifungwa na striker mkongomani Fiston Kalala Pele Mayele baada ya safu ya ulinzi ya klabu ya soka Ihefu, hususan kipa wao, kujichanganya na kumpa nafasi Fiston Kalala Mayele kuiandikia Yanga bao pekee na la ushindi katika mchezo huo. Ushindi huo ulikuwa muhimu kwa Yanga ukiwa ni ushindi wa 7 mfululizo baada ya matokeo mabaya ya kipigo na kuvunjwa kwa rekodi kali ya kucheza michezo 49 bila kupoteza, yani unbeaten, mbele ya Ihefu hao hao. Ni kukumbushe tu ya kwamba pia Ihefu ndiyo timu pekee ambayo imefanikiwa kuifunga Yanga kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ndani ya msimu huu. Lakini pia nikukumbushe Yanga wanaongoza msimamo kwa tofauti ya alama 3 dhidi ya wapinzani wao wa jadi Simba, ambao jana siku ya Jumapili walikuwa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji uliopigwa katika dimba la Jamhuri kule jijini Dodoma na kuishuhudia Simba ikiibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na nyota wao wa kimataifa mkongomani Jean Beleke, nyota mpya kabisa ambaye amejiunga na Simba katika dirisha dogo la usajili lililofungwa Januari 15 mwaka huu. Sasa nikutajie utabiri wa kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ambao kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo. Nambari 1 ataendelea kusalia kipa raia wa Mali Djigui Diarra. Mlinzi wa kulia ni Jumaa Shaban Soda Bemba. Mlinzi wa kushoto ni Jose Lomalisa ama Joyce Lomalisa. Walinzi wa kati wanatarajiwa kuwa Dickson Job na Mamadou Doumbia. Kiungo mzuiaji anatarajiwa kuwa Yannick Bangala Litombo, hususan baada ya Khalid Aucho kuwa na changamoto za kiafya. Winga wa kulia ni Tuisila Kisinda, winga wa kushoto Bernard Morrison, kiungo mchezeshaji Salum Abubakar Shwaboy. Namba 10 ni Stephane Aziz Ki Lapurga wa Afrika ama Messi wa Afrika, na mshambuliaji wa kati anatarajiwa kuwa mkongomani Fiston Kalala Pele Mayele. Hiyo ndiyo hesabu ya wachezaji 11 ambao wanatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, mchezo ambao wanatarajiwa kupigwa majira ya jioni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Asante sana kwa wale wote ambao wameshakuwa sehemu ya familia yetu, lakini kwa wewe ambaye bado haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, share na kulike content mbalimbali. Na kama tayari umekwisha kuwa sehemu ya familia hii, bonyeza alama ya kengele ya matano notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakuwa zinakujia hapa hapa Spotika Online TV.